Tafadhali, aki usijaribu kuroga mtoto wangu.
Unanifuatafuata? Nani unanifuatafuata?
Usijaribu aki, usijaribu.
Nini unashinda ukinifuatafuata mtoto mtoto na nilikurudishia mtoto? Sasa nilikuhurumia. Nenda kuzika huyo mtoto akiwa hai.
Aki usijaribu.
Mama Charity, sikia.
Ni mama yake. Utaamua vitu mbili. Pesa zako, mtoto. Uamue vitu mbili and I'm gone.
Sasa wewe ndio unafaa kuniambia pesa ama mtoto ama ni
Na wewe usirudi tena kuniitaita.
Sikia Mama Charity. Si unisikize tu sawa. Ni Mama Charity, sijui hizi majina zinani confuse. Sijui ni Mama Charity ama Christine. Mama Christine, nisikize.
Kwani anaenda wapi na huko?
Sasa unaenda Mama Christine, acha nikwambie kitu
Ray, ni nini? What is your problem?
Sasa usimame uongee na Ray kidogo.
moja. Ndio nakwambia aje, wacha nikwambie kitu moja. Sawa? Wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi. Imagine wewe ni mtoto wako.
Na sijakata. Sijakataa Ray.
Wewe ni mtoto wako, sawa? Anapitia hii maisha wewe mwenyewe unataka kumpitishia. Eh?
But mimi sina mtoto wake.
Sasa ukikuja kunitishia tu sijui utaniroga, sijui utafanya nini. Unajua hizo vitu hazisaidii mahali popote.
Ni kulingana na venye mnaongea, you are talking dirty.
Ni sawa, okay, ni sawa basi, nimekosa, pole. Nime apologize, sawa, pole. But mimi naweza tu kuambia kitu moja. Imagine si ati anafightia kitu yenye si yake.
Kwa hivyo amekutuma ukuje muongelele.
Wah, si unasikia, si tumekuwa hapo nje.
Amekutuma ukuje muongelele. Yeye hana mdomo ya kukuja kuongea.
Unajua watu ni kusikizana, watu ni kusikizana.
Ni kusikizana, but huyu mwanamke
Naona hiyo machozi analia hapa. Sijui kama unaona.
Kitu moja najua,
kila time mimi nikimwonea huruma hata yeye ananitumia wachawi, ananitumia sijui nini.
Ah, mwangalie huko. Hebu niangalie tu hapo.
Mimi nakuwa mzuri anakuja.
alikutumia mchawi mgani?
Sasa alinitumia huyo mchawi wake huyo
Alikutumia machozi gani?
Mchawi mgani?
daktari sijui ni daktari.
After mmesaidiwa ndio mnaonanga ni mchawi, si ndio?
Nikakuwa bubu. Haya, sijui nini, mara nikakufa.
Nikuulize, okay, kulingana na wewe, wacha nikuulize swali. Kulingana na wewe, time yenye ulipatana na daktari, mpaka wewe ukakuja ukachange, sijui kwenye ulienda ukakuwa nini, uliona daktari akiwa mbaya?
Daktari alikuwa anataka kuchukua mtoto wangu na hata mimi singekubali. Venye hawezi kubali mtoto wake uawe. Hata mimi singekubali. Kwa nini nikubali hata mimi mtoto wangu achukuliwe?
Nikuulize.
So the simple thing is do this, go and tell her. Amue tu vitu mbili. Kama ni mtoto ni mtoto, na kama ni pesa ni pesa. Na kama hataamua atakosa pesa na akose mtoto. Acha kunifuatilia.
Ndio nimekwambia.
Every time huyo Clinton na Christine wakikosana mnanipigia simu. Every time mimi siko kwa hiyo maneno.
Sawa,
I have my own business to do.
umeongea point. Achague kitu moja, either mtoto ama pesa. Cha kwanza hiyo pesa ni yako.
Na kama hatachagua atakosa.
Hiyo pesa ni yako.
Ni za watoto wangu. Juu mmefika at a point mnanikula akili.
Wewe mtoto ni wako. Wewe mtoto ni wako.
Si wangu.
Sasa ndio nakuuliza aje?
Na kwa nini mnanikula akili?
Sasa hii ulikuwa unasema hujui pe mtoto yuko.
Every time hawa watoto wakikosea, hata we Ray nikuulize. Saizi uko na son in law na daughter in law, sawa? Every time okay, una be in my shoe, be in my shoe.
Sasa mimi sina, mimi bado ni mtoto mdogo sana. Mimi mtoto.
Every time wakikosea, mi ndo napigiwa simu. Hata sijui wamefanya mistake gani, mi napigiwa simu.
Si ni watoto wako? Ni mtoto wako ama?
Eh? Go and tell her amue vitu mbili.
Fanya hivi, mimi nakuomba tu kama
So mama, nikuulize swali tu simple.
Mi sitaki kuulizwa maswali for
ni
Wewe kama
now.
sawa,
mzazi, hiyo tu
Sitaki maswali
nataka cheki, si
ndio kitu advice yenye utapeana.
from now.
unaona sawa, ni sawa.
Sitaki na sitaki. Go and tell her that.
Unaona tu vile umetoka tu pale hivyo. Hivyo tu vile unataka niende nimuulize. Twende tu mwambie wewe mwenyewe. Sawa, kutoka kwa mdomo yako.
Mi siwezi, naweza enda na nimwambie.
Kuja tena direct.
I'm very tired even I.
Sorry, afisa, pole.
I'm so tired. I'm very tired of this thing.
Lakini sasa niulize, huyu mama, hiyo ndio advice yenye tuseme mtoto wake ndiye angekuwa yeye ndiye amefanyiwa kitu kama
Hapa ndani bana, eh. Ni sawa. Sa mimi mbona nitume na wewe mwenyewe uko na mdomo na uko na nguvu na jiamini.
Sikatai hata hiyo ingekuwa ni wewe saa zote unasumbuliwa akili, unasumbuliwa akili. Amue vitu mbili, kama ni pesa ni pesa, kama ni mtoto ni mtoto. Nilimpatia mtoto. What else does she want from us? What else? Kama ni pesa, bwanake ndo alichukua pesa. Si mimi nilichukua pesa. Nakuwa anatuma kwa akaunti yangu, alikuwa anatuma kwa bwanake. Nikamrudishia mtoto na nikabembeleza mtoto wangu mpaka mtoto akaregeshwa. What else does she need?
Ukambembeleza na mtoto si wake.
siku baba tu, huyu mama kutoka mwanzo yani ananichanganya kabisa.
Hey, my dear friend.
Unajua mimi nilikuwa najua ni
Sometimes inafika
Unajua hata huyu
mtu mzuri sana.
pahali anasema mtoto apeane, sometimes hii pesa ipeanwe kidogo
Sitaki maswali mingi, even you are making
aki huyu hata huyu
kidogo.
my eyes to be oh.
pia amechanganyikiwa huyu mama. Huyu mama amechanganyikiwa hata yeye.
Sikuchanganyikiwa.
Okay, kwa hiyo 1.9 uliambiwa utapewa pesa ngapi?
Juu anasema mara sijui pesa nini. Ni kama ameambiwa
Mimi
By the way,
atalipwa.
sitaki kujua.
na unajua ukumbuke hiyo pesa bado itatumika.
That is none of my business.
Acha tu nikwambie kitu moja, ukumbuke tu hiyo pesa na imagine mtarudisha ikiwa tu venye ilikuja.
Lazima arudishe hata wafanye nini?
Shauri yake bwanake ndo atarudisha, si mimi.
Watarudisha pesa zangu na mtoto.
Ni nani atarudisha?
Hata muongee mseme aje, lazima mrudishe.
Oh, so sasa mnadhulumu Clinton after amemaliza hiyo pesa, mtamwachilia arudishe pesa yenye hakuna.
Ati mtoto.
Ni nani atarudisha? Si ni bwanake ndo atarudisha, si mimi.
So saa hii Clinton akifanyiwa kitu hutatokelezea tena uanze kumhurumia.
Na yeye ndo atarudisha mtoto. Nitokelezee kufanya nini?
Aanza kunihurumia, oh, Samia sijui msamee sijui nini.
Ama saa hii pahali umeenda umejipanga.
Let me tell you my dear. Wacha nikwambie utaamua vitu mbili.
Sitajaribu tena. Hey.
Nilikuregeshea mtoto mara ya kwanza.
Mkakuja tena mkaiba.
Si mimi, bwanako ndo aliiba.
Mumemkujia tena sasa.
Umesema ujipe mtoto.
Si bwanangu.
Unajuaje kama ameiba mtoto?
Utaamua mambo mawili.
Anajua huyu mama.
Ukiendelea kunisumbua na mkiendelea kunisumbua at every time Clinton na huyo Christine wakikosana ni mama yake, ni mama yake. Utaamua vitu mbili, pesa zako, mtoto. Uamue vitu mbili and I'm gone.
Sasa wewe ndio unafaa kuniambia pesa ama mtoto ama
Na wewe usirudi tena kuniitaita.
Sikia mama Chris, si unisikize ama?
wewe ndio unafaa kuniambia pesa ama mtoto.
Usirudi tena kuniitaita wewe Ray.
Sasa okay, ni sawa.
Msichana wako na Clinton.
Nimesema usirudi tena kuniita.
Hao ndio nataka wanipee pesa, si wewe.
Sawa, sitarudi kuita.
You lose. You lose the two things.
Mtoto wako ama Clinton ndio
Either the money or the baby.
Mama Christine,
watanipea mtoto wangu na
You choose.
Mama Christine, acha nikwambie kitu moja, sawa?
pesa.
Uniambia nini Ray?
Wewe ni mtu mzima.
Siwachi, sitawaacha.
Sasa mbona like mtoto amefanya nini for real?
Kwa nini kuja hapa saa zote na kesi na kesi na kesi?
Sawa, ni sawa.
Mi sina kazi ya kufanya.
Uko na hiyo kazi ya kufanya kwenda kurogana.
Sasa nyinyi ndo mko na kazi, mnalipwa na huyu mama, mko na kazi ya kushinda saa zote mkiniita.
Hiyo kazi ya... Umesikia ametulipa? Si yako hapa, muulize ametulipa pesa ngapi?
Mi sijui, nyinyi ndo mnajuana.
Ndio nimekuambia aje.
Hakuna chenye nimewalipa, wananisaidia kupata haki yangu, mtoto na pesa zangu.
Unaona
Hao wananisaidia.
Na kwa nini mnashinda mkinifuatafuata?
Mama Christine.
What is your problem?
Just
Mama Christine.
Unashinda ukinifuata, ukinifuata,
chenye kinafanya
Hakuna mtu
ukinifuata.
ufuatwe ni justice ya
anakutishia.
Wananisaidia nipate haki
huyu.
Unataka nini kwangu?
yangu wewe, lazima niipate pesa zangu na mtoto wangu.
Mimi ndo nimeolewa na Clinton.
Juu tena mmemuiba tena.
Mimi ndo nimeolewa na Clinton wewe.
Si wewe, ni msichana wako.
Na kwa nini unashinda ukinifuatafuata?
Sawa, lakini usianze kutishiana hapa.
Ni kwa nini anashinda akinifuata?
Unataka kumpiga?
Nikuulize, nikuulize.
Unajua anaongea juu daktari aliko.
Every time Clinton na Christine wakikosana ananipigia mimi.
Okay, nikuulize. Okay, wacha nikuulize.
Si apigie hata yeye wazazi wake wakuje niwaone.
Huyu ndiye alikupigia ama ni msichana wako ndiye alikupigia?
Eh?
Huyu ndiye alikupigia ama msichana wako ndiye alikupigia simu?
Saa zote wakikosana mamake
Wana
Wewe ulipigiwa simu na nani?
anapigiwa simu. We una mzazi,
wakikosana nani
Nani
una mzazi,
wakikosana?
alikupigia simu wewe?
Nani
una
Mtoto wako?
for information mzazi wake anakuja.
mzazi wewe.
Eh, wangu anakuja pia.
Sawa.
Una mzazi wewe.
Ako.
Saa zote mkishinda mkinipigia simu kama mimi sina kazi ya kufanya.
Wangu ako atakuja.
My friends, I have some business to do.
Msichana wako, wacha kuwekelea Charity. Msichana wako ndiye alikupigia.
Si kushinda hapa nikisimama hapa saa zote na kesi na kesi Christine
Charity yako ana namba yako.
Mi hata
na Clinton.
Mama Charity, naweza kuuliza swali?
sikuwa na namba yako, nikitoa wapi?
Eh?
Na mlikuwa mnakula pesa mkiwa watatu.
Mimi okay, sawa. Charity, Charity.
Na ingekuwa ukuenda hiyo mali ulienda hiyo hii shida ingekuwa.
Charity. Fanya hivi. Sawa, sawa Mama Charity. Basi mmeshinda. Simrudisheni tu mtoto wake. Hivyo tu.
Mnirudie tu. Eh, nataka tu mtoto wangu.
Apigie bwana yake na huyo bibi yake
Mama Charity, sikia,
Si bwanangu.
arudishe mtoto.
si unisikize ama?
Msichana wako.
I don't want to listen.
Mama Charity.
Aki huyu mama huyu, huyu. Hey, mi aki hey.
Mama Charity, si unisikize? Cheki.
Ni Charity ama ni Christine naye?
Mama Christine, mimi hata sijui hizo majina mnanichanganya na Mama Christine.
I'm off.
Sasa huku ni wapi unaenda? Si unisikie.
Ninaenda kwangu.
Aki aka mama kamekuwa kakierere.
Sasa na unaenda wapi na hapa hakuna nyumba?
Hapa kuna nyumba, kuna kwako hapa?
Nani amekwambia hakuna nyumba?
Sawa, nisikize basi nikwambie. Ni sawa. Okay, ni sawa. Maybe sisi ndio hatujui kuna barabara huku na Jesi. Kwa nini Jesi tulikuja hapa tukiwa huku ni kwao, sisi tulikuja hapa tukiwa hatujui ni wapi tunaenda.
Nani amekwambia hakuna nyumba?
By the way, hata time yenye umempigia nimeona tu
Mimi nakwambia, unasikia?
Na usinifuate,
ametokelezea hapa.
Sawa, sitakufuata tena.
usinifuate.
Ndio nakwambia aje.
I will take you alive.
Huyu mtoto mwenye umechukua, unamchukua kwa reason.
Don't dare follow me.
Ni sawa, sina makosa mimi.
Nimesema sitaki kufuatwa.
Ni sawa.
Endeni mpigie Christine na Clinton mjue mahali mtoto yuko. Mimi msishinda mkinifuatafuata.
Huyu mtoto mnamchukua kwa reason gani?
But wewe si ma'am tufanye hivi.
Nani?
Tunaweza
Huyu mtoto mwenye mnachukua, mtoto mdogo, mtoto mwenye hata ana nini?
Mtoto gani?
Mnamchukua kwa reason gani?
Si ni babake ndo amemchukua?
Acha kujifanya, wewe ni mtu mzima.
babake uliambiwa ni babake?
Wewe unajua uko sure huyu mtoto ni
Oh my dear friend.
Huyu ni mlezi, huyo si babake by nini?
wake ama?
Nawaambia mkinifuata hata nyinyi nitawachukua mkiwa alive. That's all. Bye.
Ah, unatishia nani?
Wacha kututishia mama. Mama Charity, acha kututishia sisi huyo watoto.
Sasa unatishia nani wewe?
Mama Charity, si unisikize tu.
Nikusikize nini?
Sasa mtoto wenyewe mnamchukua nini?
Nani amechukua mtoto?
Ah. Wewe mwenyewe unasema hujachukua mtoto. Mbona wewe ni mzazi?
Ndo nakuuliza nani amechukua mtoto?
Sawa. Wewe ungefeel aje mtoto wake akichukuliwa?
Are you sure I have the baby? Are you sure that I have the baby?
Lakini hata tukue tuko sure, tukue nini, unajua mtoto pahali yako.
Unajua hiyo ndio kitu unajua.
Either tukue sure, tukue hatuko sure, mtoto unajua pahali yako.
Either utanichukulia hivyo utanichukulia.
By the way, mnanisumbua akili. Mnanisumbua akili yangu sana.
Sawa. Umefanya vizuri kurudi.
Sasa tena umechange new direction.
What I do with you people, you are disturbing my head so much.
Umefanya vizuri kurudi.
Na wewe Charity, sijui hao watu umewapatia nini, unasikia? Eh? Na wewe kama unataka mtoto wako akiwa alive, uachane na mimi, unasikia?
Siwezi achana na wewe.
Uwezi achana na mimi?
Siwezi.
Uko sure?
Siwezi.
Uko sure?
Mm-mm.
Let me tell you what I'm going to do with your baby. Na wewe Ray, na wewe juu uko kimo.
Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanyia mtoto wangu nini wewe? Ni nini unanitishia sasa?
Umesahau?
Umeanza kunitishia ati sasa?
Umesahau?
Hakuna chenye unaweza fanyia mtoto wangu.
Uko sure?
Eh.
Uko sure?
Hakuna nini? Hakuna kitu unaweza fanyia mtoto wangu.
Sasa madhe tena umeanza vitisho.
Uko sure?
Sasa umeanza kunitishia tena. Umeanza kunitishia tena wewe.
Wacha, kama ni kusimama tu simama, wache kutupigisha maraundi.
Nakwambia ngoja. Wewe na huyo mtoto wako wewe, unashinda ukinisumbua juu ya huyo mtoto wako.
Ndio nakwambia hizi maraundi unatupiga.
Ngoja tuone kama tena naenda kumzika akiwa hai.
Sasa Mama Charity, sikia, nisikize.
Uroge mtoto wangu tena.
Mbona
Saa zile nilikuhurumia. Saa zile nilikuhurumia.
Naenda kuzika huyo mtoto akiwa hai.
Aki usijaribu.
Mama Charity, sikia.
Nakwambia naenda kumuzika akiwa
Unisikize, ni sawa.
Usijaribu.
hai.
Mama Charity, sawa.
Usijaribu. Aki please, usijaribu.
Acha kunifuatafuata.
Usijaribu aki, nakuomba tu tafadhali.
Na nini unanifuatafuata?
Aki, aki usijaribu, usijaribu kuroga mtoto wangu.
Na nini unanifuatafuata?
Usijaribu aki, usijaribu.
Nini unashinda ukinifuatafuata mtoto mtoto na nilikurudishia mtoto?
Usijaribu.
Nani alifanya mtoto akarudi kwako?
Ni wewe.
Alafu nini unanifuata tena mtoto? Unataka niue huyo mtoto akiwa hai?
Usijaribu.
Nitamchukua akiwa hai na nimmalize. Wacha huyo daktari wako unasema daktari my friend. Saizi niko na powers mingi hata kushinda huyo daktari.
Aki nisamehe.
Alifanya vibaya kuniamsha.
Usijaribu.
Kwani ulikuwa ujiamshi?
Nakuomba.
Alifanya vibaya kuniamsha. Wish angeniamsha ndo zimerudi sasa.
Usijaribu.
Are you sure? Na nikikuamsha sasa utarudi tena kwangu ukisema sijui Clinton, sijui Christine, sijui nini.
Ah ah.
Eh?
Usifanyie mtoto wangu kitu.
Choose mambo mawili, pesa ama mtoto. Unataka nini?
Mimi nataka tu pesa yangu na mtoto.
Hey.
Mi hiyo pesa nayo siwezi acha, siwezi waachia pesa yangu na mtoto.
Pesa na mtoto. Ulikuwa unatumia nani pesa?
Msichana wako
Kwa akaunti ya nani?
ya bwanake.
Bwanake ama alikuwa bwanako?
Alikuwa sahii ni bwanake, si bwana wangu.
Ah, hiyo time ulikuwa unamtumia pesa alikuwa bwana wa nani?
Si alikuwa bwanangu.
Oh, simama.
Aki nisaidie venye nitapata mtoto wangu.
Uende vizuri sana kwa nyumba na utapata mtoto, lakini ufikirie vizuri kenye unataka kwa maisha yako.
Sawa.
Na usikawahi jaribu kuniletea daktari. This time round I will kill you all of you. Remember that.
Ngoja, pesa, pesa, pesa.
Mama Charity. Mama Charity. Ni Charity ama Christine? Ni Christine.
Sasa mtoto hata ukisema anarudi pesa,
Mama Christine.
Na pesa yangu.
Mama Christine, mimi niko tu na swali, ni sawa, ni sawa.
Nimesema enda kwa nyumba utapata mtoto.
Na pesa.
Mama Christine.
na mbona ulikuwa unasema hujui pahali mtoto wako?
Nimesema enda kwa nyumba utapata mtoto.
Unaona sasa ni yeye alikuwa amemficha.
Nakwambia Mama Christine, sikuje tu dakika moja.
Acha kuniita Mama Christine, you know, Kenya amuelewi na Kenya amuelewi kwa akili yenu. Mnasikia? Pesa zilikuwa zinatuma kwa akaunti yangu. Zilikuwa zinatuma kwa bwana yake.
Sasa je, zilikuwa zinatoka kwa bwana yake, sio pesa mlikuwa mnakula mkiwa wote.
Enda waenda waelewane na bwana, ajue venye bwana atarudisha pesa, not me.
Mama, mimi nimekuuliza tu like nimekuuliza tu swali moja.
Juu saa zote mnazunguka hapa, mnazunguka na mtoto. Na mkizunguka tena, I swear I will take that baby alive.
Mbona sasa chukue maisha yake?
Kwa sababu mnanisumbua.
Sasa mtoto amewafanyia nini?
Sasa
Mtoto wangu sasa
Mama Charity.
ukimuua utafaidika na nini?
amewafanyia nini?
Ukisha wewe mtoto utamsaidia nini?
Si maybe ndo atapata
Sawa, tuseme tu umemuua.
Alafu sasa mtoto wangu amewafanyia
pesa yake?
Utafaidika na nini?
nini sasa?
Si maybe huyo bwana ndo atarudisha hizo pesa, mnashinda hapa mkilia pesa, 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 pesa.
Mtoto wangu amewafanyia nini?
Hakuna mtu analia pesa.
Sasa pesa na mtoto ni gani muhimu?
Mwenye pesa ni huyu hapa. Sawa. Sasa mbona umpee mtoto alafu tena mkuje mmuibe?
Ndo anawauliza pesa na mtoto ni gani muhimu? Huwezi rudi kutafuta hizo pesa tena.
Sasa we mama, si ujiweke kwa kiatu ya Charity.
Najieka kabisa, lakini hata yeye ananisumbua. Pesa na mtoto.
Mi sahii hata niko na shida, sina do, sina nini, na hamtaki kunilipa pesa yangu.
Mama Charity.
Ndo anakuuliza pesa na mtoto ni gani muhimu?
Mama Charity. Unaweza pigia mtoto
Nataka zote juu hata sina chakula, sina chakula. Nitafanya nini? Kwa hiyo nyumba hata hakuna kitu.
Na unadhani hizo siku zote mtoto anakula nini?
Sinataka mnipee pesa yangu sasa.
Oh, thank you.
Hiyo ndo nilikuwa nataka.
Don't disturb me.
Mama Christine, sikia, si unisikize. Mama Christine.
Sasa watu wanataka nifanye aje?
Eh?
Mpigie Christine na Clinton wajue venye
Sina chakula, sina nini,
Wewe ni mama,
watarudisha hizo pesa.
pesa zangu
Hawashiki
usi uko na simu?
wando wako nazo.
simu na ulikuwa umekataa mtoto
Ebu siwapige.
Wanataka nifanye
hujui pahali yako. Sasa hii unasema,
Kwa hivyo nirudishe mtoto mahali alikuwa.
aje sasa?
Should I?
Sasa ndo sasa hata hivyo
si ulikuwa unasema hujui mtoto pahali yako?
Nasema nirudishe mtoto mahali alikuwa.
sisi watu wenyewe tuko na
Hapana, usirudishe.
Nirudishe mtoto.
Hapana.
uhakika gani mtoto ako mahali penye unasema
Amua.
Sasa tutajua aje?
atakuwa kwa nyumba?
Nasema amua, amua mtoto
Huyu ako hapa. Sasa
Nitajua aje na niko huku mtoto kama amerudi kwa nyumba?
ama pesa. Mtoto ako kwa nyumba na ukitaka nitamchukua nimrudishe mahali alikuwa.
Nitajua aje sasa?
we mama, acha kutubeba akili kama sisi ni watoto wadogo.
Hey, my friend. So mnanikula akili.
Tafadhali mimi nakwambia wacha
Yaani mnanikula akili. Mnanikula akili.
Lakini nitajua aje?
aki unajua mi imagine mi naumwa na mimi hiyo kitu hainihusu. Yaani mi na feel tu like sijui, yaani sijui kama we Mama Christine.
Imagine sina hata chakula. Hao watu wako na doo yangu. Nitafanya aje?
Mama Christine, fanya hivi, nisaidie namba ya Christine. Simu yake iko wapi? Simu yake iko wapi?
Sasa anafanya nini? Nini yenye anafanya saa hii? Sababu huwezi sema, sasa unafikiria nini?
Ni kama anaroga mtoto wangu.
Kila time wanga na shuku huyu mama vitu zenye anasema. Saa hii alikuwa amekwamilia sijui pahali mtoto wako, sijui Clinton, sijui nini nini.
Na sasa hivi ati twende kwa nyumba tutapata mtoto.
Saa hii unasema mtoto unajua pahali yako.
Sikiza wewe mama, uenda kwa nyumba utapata pesa zenye ziko hapo za matumizi ya siku 3, unasikia? Na the rest ulize bwana wako.
Na nikikosa.
I will take the baby.
Unajua, acha kututishia na vitu za uganga.
Juu nakusaidia na hata hutaki
Sasa ananiambia nitapata pesa.
Unajua atapata kwani
kusaidika. Na hutaki kusaidika pia wewe.
basi utapata pesa.
Sasa pesa zitakuwa zimefika huko
Pesa
So
aje?
Sasa
zimejileta aje kwa nyumba huko?
sasa
pesa ndo muhimu kwako.
Zimefika aje huko na tuko hapa?
hey.
Pesa ndo muhimu kwako.
Nitapata pesa. Hey.
Unajua si wa kwanza kuona ukiwa na hiyo nini?
Mi yake hapa, mi yake hapa niko mi yake sijui yake.
Acha tu nikwambie mama
Sasa ni pesa ngapi yenye saa hii umewekelea kwa meza?
Nasema ni pesa ngapi?
Saizi pesa ndo muhimu kwako. Nakuuliza pesa ndo muhimu kwako.
Mama Christine, Mama Christine.
Sina chakula hata, nitakula nini?
Let me take the baby.
Wacha kutubeba sisi kama watoto wadogo.
Sasa
Sasa
Wacha nichukue mtoto.
ananiambia tuko hapa na doo iko
Mama Christine, sikia.
Nawaambia mulifanya makosa daktari
iko keja. Sasa hiyo pesa imefika aje huko?
Yaani kama ningekuwa na uwezo wewe mama wewe, sikudanganyi, sijui.
kuniamsha. Right now I have all the powers that I have.
Kama tu ningekuwa na uwezo, aisema mbele ya Mungu mtoto wako hata hakuna siku mimi nakwambia tu for free.
Sufanye.
Kama ningekuwa na uwezo.
Ndo nakwambia hata wewe nikitaka naweza kuchukua hivi venye uko saizi.
Nichukue saa hii, nichukue video ndio inarekodiwa sawa, nichukue. Suri, nichukue saa hii, si mimi ndio huyo hapo.
Naweza kuchukua hivyo venye uko saizi.
Wacha kunitishia.
Kama mmelipwa mseme mmelipwa.
Hakuna mtu amewalipa, wananisaidia.
Sawa, ni sawa.
Na sasa ni nini shida
Nasema aje?
Nataka
na wewe?
Si mimi niko hapa.
kupata haki ya mtoto wangu na
Eh?
Nimekwambia
pesa.
Ule ni mtoto mdogo.
uende kwa nyumba utakuta mtoto na pesa.
Hakuna kitu ati mtoto ako kwa nyumba. Kwani watu ni wajinga?
Okay.
Anatudanganya.
Sisi ni wajinga ati ataenda kwa nyumba utapata pesa.
Kama hiyo Clinton sahii ni mteja, hata simu yake ingii.
Pesa gani iko kwa nyumba? Ati pesa utapata pesa
Unaniambia sasa mtoto ako
Na
siku 3.
kwa nyumba aje?
mtoto amejifikisha aje kwa nyumba?
Ndo nashindwa.
Ati alafu anasema ataenda
Pesa
Na
kwa nyumba
Si
Clinton ni mteja.
utapata pesa ya siku 3.
ulikuwa unapiga magoti hapa? Si ulikuwa unapiga magoti hapa?
Ujinga bana, si watu si wajinga.
si pia mimi niweke.
Unisaidie at least nipate.